Nini kimetokea mpaka mkapata sare? Je, ni kikosi kupangwa ama kuna kitu gani?
Kwanza watu wameingia kwa kuheshimu Tunisia, ni timu kubwa na sisi nafasi tu ndo ambazo zimetuangusha kwa sababu tumepata nafasi nyingi ambazo hatujazitumia, lakini mchezo ulikuwa mzuri.
Kwa mtazamo wako ambao umetazama game, unadhani walikuwa bora sehemu gani zaidi Tunisia?
Tunisia walianza kuwa bora katikati, lakini mwalimu baadaye aligundua hilo akamuingiza Faisali ambaye alikuja kidogo akatuliza sehemu ya katikati na mpaka tukapata goli la kusawazisha, lakini baadaye tukashindwa tena kupush mbele na kuwafanya wale jamaa wasije kushambulia zaidi, kwa sababu jamaa tuliwaacha wanacheza sana mpira.
Waziri, mechi zimebaki mbili. Unaiona wapi nafasi ya Taifa Stars? Kuna mchezo dhidi ya Equatorial Guinea na dhidi ya Libya.
Kama timu zinapita mbili kwenye kundi, itabidi tushinde mechi mbili zilizobaki, kwa sababu jamaa wana point 10 nafikiri. Sisi tuna point 3. Kwa hiyo tukishinda mechi mbili zilizobaki tutakuwa na point 9 na tutajihakikishia nafasi ya kupita.
Kuna kijana mwenzenu amepata nafasi, Adamu Adamu, nadhani ndo mara yake ya kwanza. Kipindi cha pili ulionaje performance yake?
Kwa sababu ni first time, mwalimu aendelee kumpa nafasi, kwa sababu ukianza hauwezi ukaanza tu kuwa juu, lazima unakuwa unaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo mwalimu amwamini, ampe nafasi nyingine, nafikiri atakuwa na kiwango bora zaidi katika siku za usoni.
Kutoka kwenu sare kuna ashiria nini katika michezo mingine?
Hapa nahisi mwalimu anatakiwa akae chini na wachezaji aweze kujua nini anatakiwa afanye, kwa sababu kutoa sare home alafu tunaenda away tena kucheza na Guinea. Kwa maana hiyo, kwa sababu sisi mechi za away zote tunapoteza, lakini nyumbani ambao tunategemea advantage ndio hivyo tumedraw. Sasa mwalimu lazima ajue nini ambacho anatakiwa aende akafanye away ili tuweze kupata pointi 6 nafikiri, 3 home 3 away, ili tuweze kufuzu katika mataifa hayo ya Afrika.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam, anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS/170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.